Wataalamu sana washikaji wa kulegeza suruali. Sababu ni nini? Ukiangalia huku nyuma pochi nene, ukiangalia sana ana jelo. Wakeza watu mnasuguliwa kucha, wakeza watu wanasuguliwa kucha, watoto wa kiume wanasugua kucha. Hivi inapofikia mwanaume unasuguliwa kucha na mwanaume mwenzio, ama mwanamke unasuguliwa kucha, huu ni uchafu wa hali ya juu. Safisha kucha zako mwenyewe, sio maendeleo. Sasa Qur'ani ikasema walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao. Sisi hivi sasa tumebakia ni wasemaji, ni walimu wa madrasa. Walaqad jaahum rasulun minhum, waliendewa na mitume miongoni mwao, miongoni mwao. Fakadhabuhu, wakawaambia waongo. Fakadhabuhu, akaambia Rusaganya anafoka sana, tushamzoea. Fakadhabuhu. Siku nyingine unaweza kuulizwa, kwa nini umetoa yale mawaidha? Ulikuwa unamkusudia nani? Fakadhabuhu. Wakati mwingine unaweza ukaulizwa unatokea wapi, na huyo anayekuuliza unamuuliza kwani wewe ni mtu wa wapi? Fa akhadhahum aladhabu wa hum dhalimun, Allah akawaangamiza hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao. Ndugu zangu, liangalieni joto hili, liangalieni joto hili. Mimi nipo hapa, huku nyuma feni haipigi huku nyuma, mgongoni nimeloa sana, bado nyinyi. Na hii ngoma hii mnayo, dawa yake ni nini? Ni kuleta toba. Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimalize hotuba yangu, anayaleta maneno haya kuja kufanana na aya katika Sunan Ibn Majah, kitabu Ashratu Saa, Babul Uqubat. Hadithi imetaja mambo matano, mimi nitalitaja moja tu ambalo lipo kwetu. Abdullah ibn Umar ibn Khattab radiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah, Mtume alisema siku moja, ya ma'ashara almuhajirin, enyi muhajirina mlionizunguka hapo, sababu siku ile walikuwa wamemzunguka Rasulullah wengi wametokea Maka. Kaifa antum, mtakuwa na hali gani? Idha waqa'at fikum khamsun, yakifanywa madhambi matano, au takuna fikum, ama mkayafanya nini, au tudrikuhunna, ama mkayaona. Mtume akawaombea masahaba, wa a'udhu billahi an takuna fikum, namuomba Mwenyezi Mungu masahaba wangu haya msiyaone, msiyafanye. Nataja moja, yatabakia manne. Mtume akasema ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qattu, uzinifu utakapoenea, kusagana, mtoto wa kiume akawa anamegwa. Ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qat, mtoto wa kiume hivi sasa duniani wanamegwa, na inatokea mifumo ya kijamii duniani inawatetea wenye kumegwa. Siku moja nilikuwa namwangalia mtu mmoja ana heshima kubwa sana, anatetea bangi. Nikasema huyu pamoja anakuwa na heshima, lakini hili teja, ana cheo lakini teja. Hivi mtoto wa kiume unapokuwa umevaa pete kwenye kidole cha mguu, ama mtoto wa kiume umevaa mkufu kwenye mguu, lazima mtoto huyu anagongwa, lazima anamegwa tu. Na hii ni hali mbaya, madhambi. Na hawa wakiambiwa, dunia ya kimataifa anasema, naomba niwe wazi, siku yoyote kiongozi yetu yoyote wa nchi hii atakayetetea wanamume kugongwa, kwanza tutamuomba amegwe kwanza yeye. Hii lazima, lazima, na nina uhakika atamind. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani mwanamume kutetea wanamume wenzake kumegwa au kugongwa. Huu ni udayuth. Huwezi kuwa na taifa la watu washenzi namna hii. Naomba mnijue hivyo. Mzaliwa wa Kigoma sana, utaulizwa uraia. Natokea Kigoma, ni Muha mimi, Lakini hapana, uovu upo ndani ya nchi yetu. Hapana, lazima nchi ibakie na heshima, ibakie na heshima. Hali inatisha, hali inatisha, madhambi. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, tuelekee kwa Rasulullah alayhi salatu wassalam, tuelekee kwa Allah. Hawa watu wa duniani, niwaambieni kitu, hawa watu wa duniani wanawaambia watawafanyia moja, mbili, tatu, hawa wote wanawapiga kamba. Uongo tu. Fanya mema, toeni sadaka sana. Nilikuwa nazungumza na Sheikh Ibrahim, nimalizie. Wenzetu namna wanavyoishi, wana hali ngumu. Madina frames zimefungwa. Hii nakueleza mimi nimekwenda Maka, frames zinafungwa, hali inatisha. Ukienda Jidda, mwaka jana nimekaa Jidda siku 3 ili kuelekea Egypt. Mwaka jana frames zimefungwa. Unauliza jamani, kulikoni? Ambia hali inatisha. Sasa kama wale Waarabu, huwezi kumjua Mwarabu kama yupo katika maendeleo ya dunia mpaka uende kule. Wale watu hawapo katika ulimwengu wa sasa. Ili kumfikia Mwarabu wewe mbongo, lazima Masihi Dajjali kwanza aje na kiyama isimame. Hamtoweza na roho zenyewe mzilizokuwa nazo hizi. Hali inatisha, machafu yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi. Lakini kuna sunna moja nilikuwa nazungumza na Sheikh Ibrahim, ambia vipi, kuna hali gani Madina? Kwanza mimi nimesoma Madina miaka 4, 91 mpaka 95. Wana kawaida Ijumatatu na Alhamis yanatandikwa yale mazulio ya meupe kwa watu waliofunga. Utaletewa chai, maji ya Zamzam, utaletewa juice, utaletewa siagi, mkate wa ufuta, chai, kahawa, tangawizi, chai ya maziwa. Unakula unachotaka, umefunga hukufunga. Ndugu zangu, hizi ni sadaka. Sadaka zinaondoa mabalaa. Waislamu wenzangu Tanzania, siombi mimi wala kwa sababu ni shekhe akisema sema huyu anajipigia kiki. Yaani tunatakiwa mashekhe ubakie ni mtu maskini maskini sana, taabani, mtu akikutazama tu anasema wakati wote shekhe ataondoka. Yaani uonekane umekonda au uko mchafu, lakini ukionekana shekhe uko smart, umependeza. Wakati mwingine unakuja na gari na inawezekana gari ni yako, lazima unaambia ima huyu ni mganga, huyu ni mganga huyu shekhe, ama huyu shekhe kuna mambo anayafanya. Hivi ndivyo mnavyotuma. Mimi hili haliniumizi. Mtume Musa wakati wa Firaun alieneza habari kwamba Musa anabusha, ni hadithun sahih. Kumbe Musa hanabusha, ni kwamba aliyowakataza ni mabaya.